Wadi wa bunge la kaunti ya Nairobi wameunga mkono mkataba wa ushirikiano uliotiwa saini baina ya serikali kuu na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kuboresha Nairobi, wakisema hiyo ndiyo njia mojawapo ya kufanikisha maendeleo, huku wakiwasuta vikali wale wanaopinga na pia kupinga tetesi za kumbandua afisini gavana Sakaja.
Cheche zinaendelea kuchacha kuhusiana na ushirikiano wa kaunti ya Nairobi na serikali kuu. Wabunge wa kaunti ya Nairobi wamemtetea gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuhusiana na ushirikiano huo kwa kile wanasema utafanikisha maendeleo katika kaunti ya Nairobi, huku akipuuzilia mbali kuwa serikali kuu imetoa mamlaka ya kaunti ya Nairobi kupitia majukumu muhimu.
The county government retains in full constitutional authority. This framework is anchored strictly into the intergovernmental cooperation under Article 189 and Section 6 of the Urban and Cities Act.
Is already anchored under constitution. There is already a direct mandate, directive by the people of Kenya. Remember that the constitution was written by the people of Kenya.
Swala la ushirikishwaji na kuwahusisha wananchi katika mkataba huo ni jambo ambalo limeibua maswali kwa wale wanaopinga ushirikiano huo, japo viongozi hao wanasema hilo litazingatiwa kwa wakati ufaao.
But there must be a structural and operational support by the national government. So it has been thought through. If this works, we are going to support that it can be cascaded into cities.
Yanajiri hayo huku wawakilishi wa kaunti ya Nairobi nao pia wakichukua nafasi ya kumtetea Sakaja kwa ushirikiano wake na serikali kuu, wakitaja kama jambo la busara, wakipuuzilia mbali kufeli kwake kuendesha kaunti ya Nairobi. Na japo wanamtetea Sakaja, wanakiri kwamba hawajapokea mkataba huo kuusoma, huku pia wakipuuzilia mbali tetesi za kumbandua gavana Sakaja ambazo zinadaiwa kuongozwa na baadhi ya viongozi.
So, like I said before, they come from different sectors in the national government and in the county government, and we have not yet interacted with the document for us to be able to make those conclusions. Yeah.
Solution is that this structured collaboration delivers for Nairobi, first to the people, because they are the most important stakeholder in this equation. If we are to get water, sewerage, housing, security, that is for the benefit of the Nairobi citizens.
Maswali yakiendelea kuibuka baina ya viongozi kuhusiana na mkataba uliotiwa saini kuhusiana na ushirikiano baina ya serikali kuu na serikali ya kaunti ya Nairobi, ni bayana kwamba wengi wa wawakilishi wadi hawajapata mkataba wenyewe. Elizabeth Mutuku, TV47, kaunti ya Nairobi.